Lakini kubwa, sisi tunawakaribisha. Mimi ndio kiongozi wenu katika mkoa, naye katibu tawala, sekretarieti nzima imekamilika, na huko mnakokwenda kumekamilika. Ushauri wangu, nendeni mkashirikiane na mtakao wakuta. Moja ya mambo tunayokoseaga sana ni pale ambapo unapohamia unaanza kusikiliza sikiliza watu. Ukifika unaanza kuona kila mtu adui au ukaambiwa maneno yasiyofaa. Nendeni mkafanye kazi na wote mtakao wakuta katika eneo husika. Mimi naamini wote tunajua majukumu yetu, lakini nikiwa mkuu wenu wa mkoa nawapa mambo matano tu kwa kifupi, na haya nataka niyafanyie summary kwa neno moja tu. Ukinipigia simu utasema, naam mkuu, nimekusikia mkuu, toa maelekezo mkuu. Sasa lile neno mkuu mimi nimeligawanya kwa vipaumbele. Lile neno mkuu, neno mkuu, utakapoongea na mimi, tuko salama mkuu, tunaendelea na kazi mkuu. Lile neno mkuu, M ya kwanza mapato. M ya kwanza mapato, mkasimamie mapato. Kwa hiyo kila ukiniambia tu mkuu salama, kumbuka na yale la kwanza mapato, ili serikali iweze kuwahudumia wananchi wake ikafanya maendeleo, lazima tuwe na mapato. Mkasimamie mapato katika wilaya zenu, mkadhibiti mapato. Kwa hiyo neno mkuu, M ya kwanza mapato, K kero za wananchi, kero. Kwa hiyo unaponiambia tu mkuu mapato, mkawe karibu na wananchi, msikilize kero za wananchi. Watu wetu kule wana changamoto, kuanzia chini kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye halmashauri na DC, wote tukasikilize kero za wananchi. Huu ya kwanza, mkuu, ulinzi na usalama. Mmenielewa? Nyie mnaenda kuwa wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lazima tuwahakikishie wananchi wetu usalama katika maeneo yao. Tupambane na uhalifu. Sasa hivi kuna wimbi la wizi wa vifaa vya magari. Mtu unaamka asubuhi gari halipo, kila kitu kimekokocholewa, hamna. Wekeni mikakati katika wilaya zenu za kudhibiti uhalifu na wizi huo. Huu nyingine, usafi. Ya kwangu sio tu mkuu, mkuu, usafi. Nataka Dar es Salaam iwe safi. Weka mikakati katika wilaya yako ya kusimamia usafi. Jiji la Dar es Salaam lazima liendelee kuwa taswira ya Tanzania. Hapa ndipo airport kubwa ilipo, bandari. Jiji hili ni kubwa. Unayo dhamana kama mkuu wa wilaya kuhakikisha eneo lako linakuwa safi. Huu nyingine ya mwisho, la tano, usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tukasimamie kila mradi uujue katika eneo lako, ujue, ufuatilie na utekelezaji wake kwa kiwango kinachotakiwa.
Kwa hiyo mkuu, imekamilika. Ukiniambia tu mkuu salama, kumbuka nataka mapato, sikiliza kero za wananchi, usafi, ulinzi na usalama na usimamizi wa miradi ya